The future is now.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Huh?
Yo, man, shout out to my nigga Wiz. I love you, bro. You a legend. You killed that shit, bro. No cap. You the greatest of all.
Tarehe 16 ya mwezi wa saba, kwa maana ya Alhamisi ya wiki hii, ilikuwa ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya WIZKID, star kutoka nchini Nigeria. Sasa hiyo video ambayo umeitazama hapo ni DAVIDO akimwimbia happy birthday Wizzy, na anamwambia maneno hapo kwamba wewe ni mkongwe, legend, no cap, hakuna uongo kwenye hilo, au vipi? Na hii ni video ambayo imekuwa ina trend sana mtandaoni sasa hivi kwa sababu unafahamu kile ambacho kilikuwepo kati ya WIZKID na DAVIDO, ingawa tayari walisha squash the beef, kwa maana kwamba walimaliza tofauti zao na maisha yakawa yameendelea, lakini bado kulikuwa kuna chokochoko ambazo zinaendelea mitandaoni baina ya mashabiki wao, mashabiki wa DAVIDO na mashabiki wa WIZKID vile vile. Lakini bado unaona wao wenyewe especially DAVIDO wameendelea ku maintain huo upendo ambao upo baina yao. That's why hata kwenye birthday ya WIZKID DAVIDO anathubutu kurekodi hiyo video, na ni video ambayo imeenda viral sana, watu wengi wakiwa wamefanya jambo la maana na la msingi sana kuonesha upendo, na hii inaendelea kuwaaminisha watu kwamba baina ya wawili hawa hakuna tofauti tena, na kinachoonekana sasa hivi ni peace ama amani na upendo, au vipi? So DAVIDO amemtakia heri ya kuzaliwa WIZKID, na unaona the way ambavyo anamuheshimu sana Wizzy, akimuita legend ama mkongwe. Hajataka kumchukulia poa kabisa, anaelewa ukubwa wa Wizzy na yeye mwenyewe mbali na kuwa ni mkubwa, lakini bado hii haiondoi uhalisia kwamba WIZKID ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana kutoka nchini Nigeria. Na naweza kusema kwamba DAVIDO kwa kufanya hivi ni kama anawatoa nishai wale mashabiki wa WIZKID ambao pengine wanatamani kuona beef linaendelea baina yao, kwa sababu nasema hivi kutokana na kile ambacho kilitokea Twitter wiki kadhaa zilizopita baada ya DAVIDO kutangaza kolabo yake na Nicki Minaj. Watu wengi wakaanza kumponda kama anaipromote sana hii kolabo na nini, na especially mashabiki wa WIZKID wakasema kama angelikuwa ni Wizzy asinge promote hivyo, wewe ni kama uko desperate sana, una uchu sana, unaona kama ni bahati sana kufanya ngoma na Nicki Minaj. Wakawa wanamuattack sana mtandaoni. So ni kama chuki ambayo pengine walikuwa wanajaribu kuendelea kuieneza kwa DAVIDO, kitu ambacho pengine hata WIZKID yeye hakisupport ama hawezi kusema anakubaliana nacho, kwa sababu wameshamaliza tofauti zao na kinachoendelea sasa hivi ni kusapotiana kwenye muziki tu, au vipi? Na nimeona pages nyingi sana kubwa kutoka Nigeria mpaka za media zimeweza kupost video hii kumpongeza DAVIDO kwa hiki ambacho amekifanya, na wao kama wa Nigeria wanatamani sana kuona hii unit, umoja, love ama upendo ambao unaonekana baina ya hawa ma giants, kwa maana ya DAVIDO na WIZKID. Anyway, happy belated birthday WIZKID, na maisha marefu na mafanikio yaendelee kuwa tele, au sio? Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.